Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Dr. Zelia Njeza, ni mwenyekiti wa bodi Taasisi ya Ukaguzi wa Ndani Tanzania. Leo tuko hapa katika jukumu moja tu, kwamba tukijikumbusha kwamba kama Taasisi ya Ukaguzi wa Ndani Tanzania, mpango mkakati wetu ambao umejikita kwenye kuboresha zaidi masuala ya utawala bora, vihatarishi na mifumo ya ndani, nikimaanisha internal controls. Na katika utekelezaji wa mpango mkakati wetu huwa tuna mipango mbalimbali ambayo tunaifanya na kuitekeleza. Kwa hiyo kwa leo tumekuja kwa ajili ya kuja kuzindua mkutano wetu mkubwa wa mwaka, mkutano wa 17 wa wakaguzi wa ndani, lakini pia kutakuwa na mkutano wa 11 wa viongozi wakuu wa taasisi. Mkutano huu unalenga zaidi kwenye kujifunza mambo mbalimbali yanayotokea katika mazingira ya kazi tunayoyafanyia, ikiwemo mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya taratibu, mabadiliko ya jinsi gani utawala bora unatakiwa uwepo. Na kwa wakaguzi wa ndani kuna mabadiliko ambayo tunategemea yataanza rasmi mwakani Januari 2025. Yamejikita zaidi kwenye kuboresha jinsi gani wakaguzi wa ndani tutaweza kufanya kazi. Mkutano huu tumeupanga utafanyika kuanzia tarehe 30 Septemba hadi tarehe 1 30 Septemba mpaka tarehe 4 Oktoba tutafanyia pale Arusha. Kwa mkutano wa 11 wa viongozi utafanyika Gran Melia kwa muda wa siku mbili, tarehe 30 mpaka tarehe 1 Oktoba. Na baada ya hapo tutakuwa na mkutano wa wakaguzi wa ndani ambao utafanyika katika mkutano wetu, ukumbi wetu wa mikutano AICC, na utaanzia tarehe 2 hadi tarehe 4. Na dhima au theme ya mkutano wetu ni New Frontier Transforming Tomorrow. So tutajikita zaidi kwenye kujifunza ni jinsi gani au kuendelea kujifunza ni jinsi gani sasa tutaweza kubadilika au kuendelea kubadilika kwenye utendaji kazi wetu ili kuendelea kuboresha utawala bora, viashiria hatarishi na control environment. Na katika mkutano huu kuna kamati ambayo rasmi imeundwa, ambayo imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe ambao tunataka kufikisha kwa wadau wetu, wakaguzi wa ndani pamoja na wadau mbalimbali. Na tunaye hapa Mr. George Binde, mwenyekiti wa kamati, anaweza kuendelea kuelezea zaidi matarajio ya washiriki wetu.
Asanteni sana waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa George Binde, ni mjumbe kwenye bodi ya wakaguzi wa ndani Tanzania. Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya Advocacy na Registration, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mikutano yetu miwili mikubwa ambayo tutaifanya mjini Arusha mwezi wa Septemba, tukianza na mkutano mkuu kabisa wa viongozi wakuu wa taasisi ambao tutaufanya tarehe 30 mwezi Septemba na tarehe 1 mwezi Oktoba pale ukumbi wa hoteli ya Gran Melia, na utafuatiwa pia na mkutano mkuu wa mwaka wa wakaguzi wa ndani Tanzania ambao utafanyika ukumbi wa mikutano Arusha kati ya tarehe 2 na tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi kama kamati tumejipanga vizuri sana. Tunawakaribisha wakaguzi wa ndani pamoja na wadau wetu wote wakuu Arusha. Tumejiandaa vizuri sana. Tunategemea mikutano yetu miwili yote itakuwa na washiriki zaidi ya 1,100. Kwa hiyo ni rai yetu tu kuwakaribisha sana Arusha. Na baadhi ya vitu ambavyo tumeviandaa ambavyo pia tutakuwa tukiviongelea tukiwa Arusha, moja kabisa, tutapata muda wa kuchambua baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa ndani wa Tanzania.
Na tutapata wasaa mzuri wa sisi kuweza kujadiliana sisi kama wakaguzi wa ndani tunawezaje kufanya kazi vizuri zaidi pamoja na washirika wetu ili kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba mambo kama ya kiutawala au utawala bora pamoja na namna gani tunaweza kufanyia kazi viashiria mbalimbali vya riski pamoja na kuboresha mifumo yetu ya ndani kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikigundulika tunaweza kuvifanyia kazi na kuboresha zaidi mazingira yetu ya kufanya kazi ili taasisi zetu ziweze kufikia malengo yake vile ipasavyo. Pili, tutapata pia nafasi ya kuongelea mambo ya ESG. Tunajua hili ni swala mtambuka, ni swala muhimu sana kwa sasa pale ambapo tunasema inabidi tuifanye dunia yetu au tuiache dunia yetu kama sehemu bora kuliko vile tulivyoikuta. Kwa hiyo tumeandaa watoa mada ambao ni wabobezi kabisa, wana uzoefu wa kutosha katika maeneo hayo, ambao wataongea na sisi na sisi pia tutapata nafasi ya kubadilishana nao ujuzi na kuweza kufikia namna bora ya sisi kuweza kufanya kazi pamoja na wadau wetu ili tuweze kuboresha namna gani tunafanya kazi pamoja na mazingira yetu ya ufanyaji kazi huko kwenye taasisi zetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.